Watanzania wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa kuisikia kauli ya serikali juu ya kuibuka kwa Captain Tesha na kutoa hotuba nzito kwa taifa, ama video zake kuongea maneno mazito sana, ambapo kwa historia ya Tanzania ni kama ndo mara ya kwanza mwanajeshi kujitokeza na kuweza kuongea mambo ya ndani ndani ya kitaifa kama hayo, ambapo Captain Tesha aliibuka Oktoba 4, 2025 na video yake ilikuwa na lisali moja kama na dakika 25 hivi, akiongelea hali ya taifa ilivyo sasa, hatua mbaya na vingine vingi. Kabla sijakuambia kuhusiana na kauli ya serikali, lakini pia jeshi la wananchi liliweza kujitokeza na kutoa kauli yake, pia tutaichambua hapa ndani, lakini pia tutachambua kidogo kuhusiana na kauli za Captain Tesha. Je, ni captain wa jeshi kweli? Aliyosema ni ukweli? Nyuma zake wapo kina nani ama yupo mwenyewe? Lakini imekuwaje captain wa jeshi akaweza kujitokeza na kuongea kama hayo? Kwa sababu kuna kauli nzito alizitamka kama kumwambia mkuu wa majeshi kama asipochukua nchi basi wao hawatakubali na huenda jeshi likajigawa. Kwa hiyo inamaanisha nyuma yake huenda kuna mazito zaidi. Lakini wewe ambaye ndo mara ya kwanza unatizama chaneli hapa ya Mseto Media, ni kukusii wewe ambaye bado hujasubscribe uweze kujiunga kwa kusubscribe hivi sasa, ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nzuri na za ndani zenye uchambuzi kama hizi. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Lakini pia unaweza ukaniachia komenti yako hapa chini, unatusikiliza kutokea wapi na maoni yako juu ya swala hili. Tukianza uchambuzi kidogo, ni kwamba Oktoba 4 alijitokeza mwanajeshi ambaye jina lake kamili anajulikana kwa jina la John Charles Tesha, JS Tesha. Huyu ni rank ya captain, intake number 58 2014, force number P13353 3, ambapo taarifa zake zinathibitisha kwamba huyu bado ni mwanajeshi active wa Julai 22, 2025 A1. Ni mkufunzi wa zana za anga za kivita katika shule ya kijeshi ya anga SAK au SAK, inafahamika zaidi kwa jina la Air Wing ndani ya Air Force. Tesha aliibuka akiwa anaongelea hali ya taifa, akisema hali ya taifa ni mbaya, akisema vitu vingi vinaendelea kwenye taifa vikiwa vibaya, ikiwa uwizi, na kama taifa lisipookolewa sasa hivi litafika mbali. Tesha aliongelea uzalendo akisema jeshi sasa hivi linatakiwa lichukue nchi, akamwambia mkuu wa majeshi anamsisitiza achukue nchi kwa ajili ya kulikomboa taifa, then uchaguzi uweze kupangwa upya. Lakini Tesha alisema kwamba alimwandikia mkuu wa majeshi barua, yani CDF wa Tanzania, akimwambia kwamba Watanzania hivi sasa wanamtegemea yeye au wanategemea jeshi, kwani wamekwisha ondoa imani kwa serikali na sehemu nyingine. Hivyo imani ya Watanzania kutokana na yanayoendelea nchini, kukiwa mna uadilifu na hujuma nyingine nyingi sana, haki za kidemokrasia na vitu vingine, amesema kwamba Watanzania sasa hivi wamebakia wanaliamini jeshi. Lakini Tesha aliongelea wazalendo wa Tanzania ambao yeye alidai hawasikilizwi, wanaokuwa na mawazo mazuri ya kitaifa. Akamtaja Mzee Butiku, Mzee Warioba, amemtaja pia Polepole, lakini pia alimtaja Jaji Makaranga. Tesha aliongea pia kauli za Mwalimu Nyerere kuhusiana na taifa, akisema sasa hivi taifa lina ubadilifu mwingi, mali za umma zinatumiwa vibaya, madaraka yanatumiwa vibaya, lakini vitu vingi vingi sana ameviongea. Lakini kikubwa tena, Tesha alisema serikali ya Tanzania inaendeshwa na kitu kinachoitwa deep state, akimaanisha kwamba nyuma ya serikali kuna serikali nyingine fiche, ambayo serikali hiyo ndani yake kuna wanasiasa, vyombo vya usalama, wafanyabiashara wakubwa ambao hao ndio wanamtandao wanaotawala serikali. Kwa hiyo serikali inayoongoza inayoonekana nyuma yake kuna serikali fiche ambayo hiyo haiko tayari kuachia madaraka na inaweka viongozi ili kuendelea kucontrol serikali, ambapo amesema serikali hiyo inafaidi Kundi dogo la watu ndio linafaidi nchi, na pale wananchi wanapotaka kufanya kitu basi serikali hiyo huwa inatumia majeshi kutisha wananchi. Lakini pia akasema ndani ya serikali hiyo ndo kuna CCM mtandao ambao kazi yao huwa ni wanahujumu na wao binafsi ndo wananufaika na masuala ya serikali, ambapo amesema pia serikali hiyo ilianza kumhujumu hayati Magufuli, na akasema hata hayati Magufuli aliweza kuongea kabisa juu ya hujuma zilizokuwa zinatokea kwenye serikali yake akiwa anahujumiwa na hao hiyo serikali fiche au wanamtandao. Lakini vile vile aliweza kusema pia kwamba kifo cha Magufuli ni cha kuchunguza kwani kimetokana na wanamtandao hao. Captain Tesha aliendelea kusema kwamba mtandao huo ni hatari kwa taifa na nchi, kwani upo tayari kukaa madarakani kwa muda wote ukiwa unaweka watu, lakini nyuma yake hiyo serikali fiche ndio inaongoza taifa. Lakini pia alisema wananchi bado wana imani kubwa sana na jeshi, akimtaka CDF aweze kuchukua nchi na mambo ya uchaguzi yaweze kurudiwa ili vitu vingine viweze kubadilika. Lakini pia Captain Tesha aliongelea na kusema kuhusiana na wao kwamba wao kama maaskari au wanajeshi wanatoka katika familia za wananchi wa kawaida. Akasema kwa hiyo hata jeshini wanajeshi wengi sana wanachukizwa na masuala ambayo yanaendelea na hawawezi kukaa kimya kwa sababu wao pia wanatoka kwenye familia za kawaida au wana ndugu katika familia za kawaida, lakini mambo mengi yanayoendelea kwa wananchi na wao wanaona kama wananchi. Wanasema askari wanavumilia sana, lakini askari wako upande wa wananchi. Alisema pia kuhusu tume ya uchaguzi akisema imepoteza imani kwa watu, akisema kwamba tume hiyo watu hawaiamini tena. Kwa hiyo akaendelea kumsihi CDF achukue nchi na kuweza kupanga upya safu nzima mambo ya uchaguzi na mambo mengine kama hayo. Lakini vile vile alikuwa anahoji kwa nini uchaguzi unakuwa kama unalazimishwa, yani akisema kwamba uchaguzi unaoendelea watawala wanakuwa kama wanaulazimisha kuufanya, huku akiwa wamewafunga midomo wapinzani, lakini wamewafunga kupitia vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini vile vile wanatengeneza vyama feki vya kushindana navyo, ikiwemo amekitaja Chaumma akisema kilikuwa ni chama cha ubwabwa, lakini ghafla bin vu kimekuja eti kuwa chama kikuu cha upinzani. Lakini vile vile akaitaka TAKUKURU juu ya kuchunguza rushwa ambayo amedai inaendelea kwenye uchaguzi. Akaitaka TAKUKURU ichunguze kwa sababu amesema kuna rushwa nyingi sana zinaendelea kwenye mambo ya uchaguzi. Lakini pia akataka kifo cha Magufuli kichunguzwe, akilitaja genge la mtandao kuhusika, akisema uchunguzi wa kifo ikiwezekana ufanyike na jeshi, yani JWTZ. Lakini vile vile amelisi na kulitaka jeshi kulinda katiba na wananchi, yani jeshi kuwa upande wa kulinda katiba, kusimamia misingi ya nchi na kukaa upande wa wananchi. Lakini vile vile aliongelea mengi ya hao wanaosema ni serikali fiche au wanamtandao, akisema hata kule jeshini waliwahi kufanya kitu kipindi cha nyuma, waliwahi kumpa mkuu wa majeshi sumu, ambapo hakumtaja jina, lakini kwa kufuatilia alikuwa ni mkuu wa majeshi. Kama mnakumbukaga kipindi cha Rais Kikwete, mkuu wa majeshi aliwahi kusemekana amepelekwa nje kwa ajili ya kutibiwa, akamtaja. Lakini vile vile akaongelea kuhusu wanamtandao kurudi madarakani baada ya JPM kufariki, akisema kwamba JPM alipokuwa madarakani aliweza kuwakomesha wanamtandao japokuwa alikuwa akipambana naye, lakini alipofariki wanamtandao hao wamerudi madarakani na sasa wameanza tena itikadi zao zile na harakati zao za kushika nchi. Akiwa anataja wanamtandao akisema wanaongozwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete, akiwa anasema pia yumo tajiri wa bilionea Rostam Aziz, lakini pia akatajwa Bernard Membe. Na kama tunakumbuka kipindi cha Magufuli, Rostam Aziz aliwahi kutoka nje akiwa amekimbia, lakini baadaye alirudi. Lakini akazitaja kashfa za awamu ya nne, awamu ambayo Kikwete alikuwa madarakani. Akataja kashfa ambazo zilikuwa zimekithiri za upotevu wa mali na fedha. Akataja kashfa EPA, Richmond, Meremeta, ununuzi wa rada, ufisadi na vitu vingine vingi. Akasema kwamba wamerudi tena serikalini ili kuendeleza na kujilinda vitu vile vile. Lakini Captain Tesha kuishia hapo, akataja pia kashfa ambazo ziko kwenye awamu hii ya sasa ya Rais Samia, akisema kashfa hizo zinahusiana na familia ya rais, akisema pia ndani yake kuna ufisadi, akimtaja mtoto wa Rais Abduli kujimilikisha mali nyingi na utajiri ambao hujaeleweka, akimtaja Ridhiwani mtoto wa Kikwete. Lakini pia akisema Ridhiwani na Abduli wananufaika na mikataba ya serikali ya kifisadi. Lakini vile vile Captain Tesha alilitaka jeshi kusimama na wananchi. Alitaka kusimama na wananchi na akisema mafisadi wakamatwe. Lakini katika hotuba yake alisema pia Rais Kikwete, mstaafu Kikwete, akitaja pia na Abduli pamoja na huyu Rostam Aziz waweze kukamatwa mara moja kabla hawajatoroka nchi. Lakini hakuishia hapo, alienda pia kuwashauri wasanii wa music, ambapo Captain Tesha aliwashauri wasanii na kuwataka wasimame na wananchi na sio wanasimama upande wa mamlaka kwa sababu ya kufuata hela, huku wanaona hali sio nzuri nchini. Captain Tesha alimaliza kwa kusema yeye yupo tayari kubeba gharama, na akasema atasimama na kusema ukweli, kwani yeye alikula kiapo chake ni cha kulinda taifa na sio kulinda mtu wala chama cha kisiasa. Hivyo akisema amejitoa mwanga kulipa gharama na yuko tayari kwa lolote ambalo litatokea. Captain Tesha amemtaka mkuu wa majeshi CDF kuchukua nchi, kutengeneza upya mfumo wa uchaguzi mzuri, kuwafungulia wafungwa waliofungwa kisiasa, akiwa pia Tundu Lissu alimtaja na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia katika hotuba yake aliongelea swala la watu wakosoaji wa serikali kutekwa, kuuawa, lakini pia vile vile aliongelea swala la jeshi kuzungushwa ama kutolewa kufanya mazoezi ili kutishia watu kuandamana. Lakini vile vile akaongelea kuambia wananchi kwamba waandamane kwa haki kama katiba inavyosema, na akasema ule wake jeshi la polisi au polisi yote ambaye ataingilia na kuweza kuwazuru ama kuwaumiza wananchi. Kapteni Tesha hakuishia hapo, aliongea mengi, lakini kwa ufupi nimekupa hayo tu. Lakini baada ya hotuba yake hiyo, basi jeshi la JWTZ nalo lilitoka na kujibu, ambapo jeshi lilijibu kupitia kaimu mkurugenzi wa mawasiliano wa JWTZ Kanali Bernard Masala Mlunga, ambapo yeye alijibu kwa kusema kwamba kuna vitu vinaendelea nchini na mambo mengine. Nikikwambia jeshi alisema kwamba taarifa kwa vyombo vya habari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ lina utaarifu umma wa Tanzania kuwa kumejitokeza baadhi ya watu wanaotumia mitandao ya kijamii kuweka maudhui yanayochochea kuliingiza jeshi katika mambo ya siasa. Aidha, baadhi ya hoja hizo zinatolewa na watu waliopo katika mazingira ya kijeshi, kujinasibisha na jeshi, walioachishwa jeshi kwa tabia na mwenendo mbaya, pamoja na kujihusisha na siasa na wanaharakati. Kwa mantikio, JWTZ linapenda kuutaarifu umma wa Tanzania kuwa linaendelea kutekeleza majukumu yake kikatiba kwa uaminifu, utii na uhodari kwa kuzingatia kiapo chao. Ilitolewa na Kanali Bernard Masala Mlunga. Huyu ni kaimu mkurugenzi wa jeshi la JWTZ. Sasa baada ya hotuba hiyo nzito ya Captain Tesha, maswali mengi sana yaliibuka vichwani mwa watu na Watanzania wengi. Swali lilikuwa je, Captain Tesha ni afisa wa jeshi? Sasa jibu la swali hilo hapo unalipata katika ile taarifa ambayo imetolewa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya jeshi. Hapa tunamuongelea Kanali Bernard Masala Mlunga, ambapo yeye katika taarifa yake hakuna mahali alipotamka neno la Captain Tesha, na hakuna mahali aliposema Captain Tesha sio mwanajeshi au sio kapteni wa jeshi, kwani kama ingekuwa Captain Tesha sio mwanajeshi, basi inaaminika angesema kuna mtu amejitokeza akitoa taarifa akiwa na nguo za jeshi na akijifanya ni mwanajeshi na kutoa taarifa hizi na hizi, ama huenda angesema kuna mtu ambaye aliwahi kufukuzwa jeshini amejitokeza na hivi na hivi. Lakini mpaka sasa huko mitandaoni watu wanaangalia kauli ile ya mkurugenzi wa mawasiliano kwamba hakuna mahali kokote ambapo amemkataa. Ina maana kwa swali hilo hapo Captain Tesha ni afisa jeshi, iko wazi kwamba ndiyo ni afisa wa jeshi. Je, nini kinaendelea? Inadaiwa kwamba baada ya hotuba hiyo ya Captain Tesha kumetokea mtafaruku mkubwa sana huko serikalini na vikao vya ghafla vilianza kufanyika kuanzia jana usiku. Lakini pia kingine, kumbuka, masuala haya hapa yanatokea kukiwa kuna vuguvugu la maandamano ambayo yalipangwa kufanyika tarehe 29 Oktoba, ambapo ni siku ya uchaguzi, ambapo maandamano hayo kwenye upande wa watawala ama serikali ilikuwa inaonekana tayari inayazuia, lakini kuongea kwa Captain Tesha basi amezidi kukoleza mkaa kwa vijana na watu ambao walikuwa wana mpango wa kuandamana. Kwa hiyo hotuba yake imeongeza hamasa kwa Gen Z na Watanzania. Hata hivi sasa ukiingia katika mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa TikTok, aisee, kiukweli watu kule wamekuwa kama yani wamewekwa mafuta, yani watu wamekuwa kama wamesikia hotuba hii na kuweza kuamka ama kupata hamasa zaidi. Na tukiendelea kuangalia ni kwamba ukiangalia kufuatia hotuba hii inaonekana wazi kwamba wataendelea kuibuka watu wengi zaidi, na serikali pia lazima itatoa reaction zake. Serikali haiwezi kukaa kimya, lazima itatoa reaction zake, ikiwemo labda ni kumbana Tesha, ama watu wengi walitegemea kwamba jeshi lingemkataa Tesha, lakini mpaka sasa hajamkataa na vitu vingine kama hivyo. Na maswali mengine ni watu wanajiuliza, je, haya yalikuwa ni maoni binafsi ya Captain Tesha ama kuna kingine nyuma yake? Ambapo kiukweli ukiangalia, hata ukiangalia kauli zake alivyokuwa anatamka ni kwamba alikuwa anasoma. Kwa hiyo kusoma kwake, ukiangalia kuna mahali alikuwa anatamka anakosea, anarudia. It means kwamba kuna watu nyuma yake. Huenda hayo ni maazimio ya watu ambao bado hawajajulikana, wanajeshi ambao hawajajulikana, lakini kwa watu walioangalia na kuchunguza haraka haraka wanaona kwamba Tesha alikuwa akisoma na huenda yale ni maazimio ya watu wengi ambao wako nyuma yake ambao bado hatuja ujua. Lakini vile vile Captain Tesha aliongelea kwamba ufisadi unaoendelea nchini ni wagenge la watu ambao ni kati ya 20 au 30 ambao yanasema sio sawa kuumiza taifa zima, na akisema kwamba anaitaka jeshi lichukue nchi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kufuatia hotuba hii inaaminika kwamba sauti zitazidi kuibuka na kuwa nyingi zaidi, watu wakipiga kelele ama kupaza sauti kuhusiana na haya yanayoendelea. Ikumbukwe mtu wa kwanza alioanzaga kuongea au kuibua sauti juu ya haya mambo alikuwa Askofu Gwajima, ambaye alikuwa anaongelea kuhusu watu kutekwa na kuuliwa, ambapo baadaye kanisa lake lilifungwa, lakini pia waumini wake wakaendelea kupiga kelele sana, wakipambana na jeshi la polisi, wakapeleka mpaka kesi mahakamani ambapo ilikuwa ikitupwa huku na huku na haijafika popote. Lakini pia kwenye maelezo ya Tesha alieleza kwamba jeshi la polisi na usalama na mahakama tayari vimeshakuwa kama vimekamatwa na watawala. Kwa hiyo akitaka jeshi, mkuu wa majeshi kuchukua nchi, akisema jeshi ndo kitu pekee yake ambacho kimebaki wananchi wakikiamini. Lakini baadaye Gwajima aliibuka polepole, ambaye yeye mpaka sasa hivi bado anaendelea kuongea akibua mengi zaidi, na sasa hivi tena ameibuka Captain Tesha. So inaaminika kwamba wataendelea kuibuka wengine zaidi kutokana na hicho ambacho tumekiona. So hotuba hii ya Captain Tesha ni kwamba imehamasisha watu kuzidi kupambania swala la maandamano kwa wale watu ambao walikuwa wanapambania maandamano ya amani, lakini pia limeibua mtafaruku mkubwa sana kule serikalini, ambapo unaambiwa kuanzia hiyo Oktoba 4 usiku vikao vilianza kuitishwa wakiangalia ni namna gani ya kufanya. Lakini tukienda kwenye final say, Tesha alichomaanisha ni kutaka kwamba mkuu wa jeshi, tunamwongelea CDF, aweze kuchukua nchi, na baada ya kuchukua nchi aseti mambo vizuri, ikiwemo kuweka katiba kama watu wanavyoililia, tume huru ya uchaguzi iwe ya haki kama watu wanavyoililia, kuwapa uhuru wa demokrasia vyama vya siasa ili kila chama kiweze kutoa wagombea wake wa ukweli, na ikiwemo pia ndani ya Chama cha Mapinduzi ule mchakato mzima wa ugombea urudiwe, kwa sababu pia pale aliongelea kwamba mchakato wa kumpata rais ndani ya chama umevunja katiba ya chama na katiba ya serikali, akisema kwamba rais kupitia kule sehemu alianza kuchaguliwa ikiwa bado bunge liko halijavunjwa, wakati katiba ya nchi hairuhusu jina la rais kuteuliwa ama kuchaguliwa bunge likiwa bado liko hai. Lakini pia akasema ndani ya Chama cha Mapinduzi walipitisha jina moja tu la Rais Samia, ambaye ni tofauti na kinyume ya katiba ya chama ilikuwa inataka majina ya watu wanaotaka urais maybe wajitokeze watatu wa mara wapambane huko, alafu baadaye ndio waje pambane na vyama vya siasa. Lakini pia akaongelea kwamba Tundu Lissu amepewa kesi ya kisiasa, ipo ndani, lakini pia Mpina jina lake limekatwa na chama cha Chaumma kimetengenezwa, akimaanisha kwamba ni kama Ni mtu mmoja anayegombania, lakini wanatumia njia tu za kujilinda na vitu vingine kama hivyo. So Captain Tesha ameongea vitu vingi sana, hivyo ni vidogo ambavyo nimekuletea nikikuchambulia, lakini unaambiwa baada ya hotuba yake ni kama amehamasisha kwenye mitandao ya kijamii vijana na watu wameonekana sana wamekuwa huru zaidi kupiga kelele bila kuogopa, lakini pia mtafaruku mkubwa umeibuka ndani ya serikali. Mpaka sasa hivi watu wengi walikuwa wanasubiria ni kauli gani zitatolewa, ambapo jeshi la JWTZ limeshajitokeza limetoa kauli yake ambayo wengi wanaichukulia kama ni kauli tata, kwa sababu haijamkataa Tesha na wala haijasema ile ni kauli ya Tesha, bali wameongea vitu ambavyo vinabidi uvifikirie sana ili kuweza kuelewa, wakisema ni kauli tata ambayo haina majibu kamili. Kuna wengine kama mwanaharakati Mange Kimambi akisema jeshi linaudanganya serikali kwamba limeongea, lakini lilichoongea limeambia wananchi waendelee kufanya walichokwenda kufanya, kwamba wako upande wao. Lakini kuna wengine wanasema jeshi kusema kwamba mtu anatumia nanilia jeshi akiwa amestaafu ni kama linamkataa Tesha, lakini wengi wanajiuliza kama linamkataa Tesha imekuwaje hawajamnyang'anya zile uniform, wakati mtu akifukuzwa jeshini kwa kawaida huwa ananyang'anywa uniform. Imekuwaje na uniform zenye nyota kabisa za kikapteni? Na kitu kingine ni kwamba taarifa ya jeshi haijagusa jina la Tesha wala haijamuongelea kabisa, imeongea tu kwa njia ya mafumbo. So kufuatia hilo, wengi wakatamani pia kusikia kauli ya serikali, ambapo kwa kawaida hapa kwa sababu ameongea captain wa jeshi, basi ambaye angeweza kujibu ndani ya serikali ni rais ambaye ndio kiongozi mkuu wa nchi, lakini pia ni amiri jeshi mkuu. Lakini kama hatojibu rais, basi pia anaweza akajibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambapo tunamjua ni Innocent Bashungwa, lakini pia msemaji wa serikali ambaye tunamjua ni Gerson Msigwa, naye angeweza akatoa kauli kufuatia hili, ambapo mpaka sasa Mseto Media tumekuwa tuko karibu sana na vyombo vikubwa vya serikali tukifuatilia tamko litakalotoka kwa rais ambaye ni amiri jeshi mkuu, labda waziri wa mambo ya ndani Innocent Bashungwa, ama msemaji wa serikali Gerson Msigwa, ambao mpaka sasa bado hajasema kitu. Kwa hiyo tukuahidi tu mtazamaji wetu kwamba sisi tuendelee kufuatilia na chochote kitakachotokea tutakuletea hapa kwa muda huo huo. Uendelee kukaa karibu na sisi, hakikisha umesubscribe usipitwe na taarifa zetu, lakini pia unaweza kushare taarifa hii hapa na watu wengine, na kubwa zaidi tuachie komenti yako juu ya hili. Wewe unalionaje swala hili na umelichukulia vipi?
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.